Mandai TV Online.
Hujambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba mimea. Kama kawaida yetu tunahitaji kukumbushana, na leo hii tumekuja na mimea mbalimbali, lakini tutazungumzia mmea mmoja ambao unatambulika sana kwa jina la Ephedra, moja ya mimea ambayo ina sifa kubwa sana duniani, haswa kwa wale ambao wenye changamoto mbalimbali. Na tukizungumzia changamoto mbalimbali leo tunataka tuzungumzie changamoto ya kupumua. Changamoto ya kupumua maana yake kwa wale ambao wanapumua mdomo kuwa wazi, yani maana yake wanategemea kawaida kupumua unaweza ukatumia pua au unaweza ukatumia mdomo, lakini tumezoea sana na tamaduni ambayo imezoeleka sana kiafya kupumua kwa kutumia pua. Sasa inapofikia hatua kwamba pua haisaidii kwenye swala zima la kupumua, lazima utumie mdomo, lakini pia unapotumia mdomo pumzi bado inakuwa haitoshelezi, na mara nyingi tatizo hili linakuwa ni moja ya hitilafu katika njia ya upumuaji. Maana yake kwa wale ambao wenye shida ya mapafu ama kwenye njia ambayo unapata hewa safi ama kwenye njia tunasema ambayo inapitisha hewa safi na kutoa hewa mbaya. Kwa mfano tunavuta oxygen na tunatoa carbon dioxide. Sasa kwenye mfumo wa upumuaji kama hauko vizuri, maana yake kwamba utakuwa na shida ya upumuaji. Sasa kwenye shida ya kwenye hiyo njia ya upumuaji hauko vizuri, maana yake inawezekana kwenye upande wa mapafu aidha kuna ukungu ama kuna changamoto mbalimbali. Sasa ukungu unaweza ukasababishwa na mambo mbalimbali. Unaweza kuwa inawezekana ni sababisho la maambukizi ya bakteria ama inawezekana kwamba maambukizi ya virusi. Sasa shida hii inaweza ikachanganyika kawaida kwamba ni shida ambayo ya muda mrefu, mara nyingi wengi ambao washasumbuliwa sana miaka ya nyuma, lakini sasa hivi kuna magonjwa ambayo yamekuwa ni makubwa sana, yani tunazungumzia ile shida ya upumuaji. Sasa shida ya upumuaji sasa hivi imeongezeka kitu kingine, tunazungumzia matatizo ya corona kwa mfano, kwa sababu ni magonjwa ambayo yanasumbua sana na magonjwa ambayo yamekuja kwa kasi sana. Sasa tunataka tuzungumzie Ephedra ambayo ilivyokuwa na sifa kubwa, namna ya kuweza kupambana na shida ya upumuaji. Ephedra ni moja ya mimea ambayo mara nyingi huwa haina kawaida ya kukua sana. Kukua kwake aidha inaweza kufika kwenye urefu wa futi 1 ama futi 2, na ina kawaida ya kuchanua, majani yake yanakuwa ni ya kijani. Sasa unapochukua Ephedra ukakata vipande vidogo vidogo na ukakausha, ukasaga ukapata ule unga wake, ukitumia kwenye maji moto, yani ukitumia kwenye maji moto asubuhi na jioni, husaidia sana kuondoa changamoto hizo za upumuaji. Na tafiti inaonyesha kwamba mmea huu wa Ephedra umeweza kutoa changamoto mbalimbali kwa watu ambao wenye changamoto ya upumuaji. Sasa kwenye changamoto ya upumuaji inawezekana ukawa na allergy ya moshi, tunasema allergy ya dust, inawezekana ni allergy ya smoke, inawezekana ni allergy ya aina mbalimbali, tunasema kama ni mafuta ya makali ama perfume. Sasa kuna wengine allergy yao inaweza ikapelekea ukashindwa kupumua. Sasa ukitumia huu mmea wa Ephedra husaidia sana kuondoa ile allergy. Yani kwa mfano kama uiona allergy, lakini vivyo unasaidia sana kwenda kuua bakteria ama virusi ambao wasababisha mapafu kushindwa kufanya kazi vizuri. Sasa mapafu yanaposhindwa kufanya kazi vizuri, maana yake ama inapokuwa imeelemewa na ukungu, kuna uwezekano mkubwa mhusika akashindwa kupumua. Lakini tunasema kwamba Ephedra tumezungumzia inatibu sana magonjwa ya upumuaji kama vile asthma, ambayo asthma ni ugonjwa ambao tunasema kwamba ni pumu, ni ugonjwa wa muda mrefu sana. Lakini na magonjwa mengine mengi, hata kifua kikali, kifua kikavu husaidia sana kuweza kuondoa hiyo changamoto. Kwa hiyo namna ya kuweza kuandaa huu Ephedra, tumezungumza kwamba unachukua Ephedra ujazo labda wa kilo 1, unakata vipande vidogo vidogo kisha unakausha. Lakini pia unaweza ukiwa mbichi unaweza kukata vipande vidogo vidogo ukablend ukatengeneza juice ukawa unakunywa asubuhi na jioni, husaidia kuondoa hiyo changamoto. Na vile vile hata wale ambao wenye shida ya maumivu ya kifua kubana, wanakohoa kifua kikavu, na vile vile maumivu ya kichwa, maumivu ya shingo, maumivu ya mbavu, mbavu zinabana, husaidia sana kuondoa changamoto hii. Mara nyingi mmea huu unapatikana sana kwenye maeneo ya baridi, kwa mfano kama Iringa, Mbeya na sehemu zingine. Sasa sijajua Kiswahili chake, lakini unafahamika sana Ephedra kisayansi, Ephedra. Na ukija kuangalia namna ambavyo tafiti mbalimbali inaonyesha ulivyokuwa na uwezo mkubwa wa kutibu magonjwa kama hayo ya njia ya upumuaji, utashuhudia mengi, lakini pia utajionelea namna ambavyo utakavyoanza kutumia. Labda nikueleze tu kwamba ukiwa na changamoto kama hizo na umehangaika huko na kule hujapata suluhisho lolote, hebu tuwasiliane. Namba yangu ni 0745 900 600 ndio namba yangu, lakini bahati nzuri pia napatikana ofisini kwangu maeneo ya Ukonga Mambo ya Ndege.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni, siku zote napatikana hapo ofisini kwangu. Na vile vile kama una changamoto zozote ambapo uko nje ya Tanzania, uko popote pale ambapo unaangalia clip hii, tuna uwezo wa kukufikishia product hiyo, na hakika kabisa kwamba utakapotumia hautaweza kujutia, kwa sababu ni moja ya mimea ambayo inafanya kazi vizuri sana na mimea ambayo imeweza kuokoa maisha ya watu wengi sana. Nikutakie tu siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Nikusii tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi bora na vipindi kwa wakati. Nikueleze tu kwamba siko peke yangu, niko na mpiga picha yangu, si mwingine Kingo, na wengine napenda kumuita Hans. Ndiye aliyeweza kufanikisha zoezi hili zima, na hakika wewe unaweza kuona na vile ukaweza kujifunza. Nikutakia afya njema, nikutakia siku njema. Mimi katika tiba, mimi katika huduma, si mwingine mtaalamu Mandai. Napatikana maeneo ya Ukonga, Mongo la Ndege, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Bye bye, siku njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.